Yesu asifiwe sana, mtakatifu wa Mungu. Karibu tujifunze neno la Mungu. Siku ya leo imempendeza Mungu tujifunze somo zuri sana lililobeba kichwa cha somo, hakuna utatu mtakatifu kwenye Biblia. Haleluya. Hakuna utatu mtakatifu kwenye Biblia. Hii kwenye Biblia hii hakuna mahali palipoandikwa utatu mtakatifu. Biblia yote utasoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa twende ukajifunze neno hili limetoka wapi na nini Mungu anachotufundisha. Haleluya. Tuombe. Bwana Yesu, asante kwa neema yako na kwa upendo wako. Ninaliinua jina lako na kukutukuza. Ninaomba somo hili likafanyike nuru kwa watakatifu wako, wakaifahamu kweli yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kuishinda kila mipango ya yule mwovu ya kuaminisha watu kwamba wewe Yesu umegawanyika katika sehemu tatu. Baba, ninakuomba katika jina la Yesu Kristo wape neema ya kuelewa, lakini pia ya kutoka kwenye mtego huu wa adui katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka twende ukaone chanzo cha hili neno utatu mtakatifu. Chanzo chake kimetokea hapa. Fungua kitabu cha Mathayo sura ile ya 28 mstari ule wa 19, imeandikwa, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Hapa tunaona wanatajwa watatu. Wa kwanza anatajwa kwa jina la Baba, tunaona anatajwa Baba, anafuatwa Mwana na Roho Mtakatifu. Lakini kuna kitu unatakiwa ukijue. Basi nisikilize kwa makini. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa jina, yani hapa ndipo upaelewe, kwa jina, sio kwa majina. Huku tunaona anatajwa Baba, anakuja kutajwa Mwana, alafu anatajwa Roho Mtakatifu, lakini tunaambiwa mkiwabatiza kwa jina. Maana yake kumbe hawa wote wanaotajwa hapa kuna jina moja lililowaunganisha. Ili jina ndio linatakiwa litumike hawa watu kubatizwa. Haleluya. Hajasema kwa majina. Angesema kwa majina, maana yake Baba huyu angekuwa anajitegemea, Mwana huyu angekuwa anajitegemea, na Roho Mtakatifu huyu angekuwa anajitegemea. Lakini anaposema kwa jina, maana yake Baba, Mwana na Roho Mtakatifu waunganishwe, lipatikane jina moja. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana nilifundisha kwamba tunapaswa kubatizwa kwa jina la Yesu Kristo, maana hilo ndilo jina. Sasa tuendelee. Sasa unapomtaja Baba ni Yesu Kristo. Baba sio jina. Huyu Baba ana jina lake. Jina lake ni nani? Ni Yesu Kristo. Unapomtaja Mwana, Mwana sio jina. Huyu mwana ana jina. Jina lake ni nani? Ni Yesu Kristo. Unapomtaja Roho Mtakatifu sio jina. Kumbuka roho ziko nyingi. Kuna roho takatifu na roho chafu. Haleluya. Ndio maana tunamwona Mikaeli, Gabrieli ni roho takatifu. Bwana Yesu asifiwe. Lucifer, shetani, ni roho iliyoasi, roho chafu, lakini ina jina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anaposema kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kwa jina, kwa jina, shika sana hilo, kwa jina, sio kwa majina. Na hapa ndipo ulipotokea utatu. Utatu Mtakatifu wameutoa hapa, lakini kwenye Biblia hakuna mahali palipoelezwa wala kuandikwa kwa habari ya utatu mtakatifu. Na neno la Mungu linasema usiongeze wala usipunguze. Wewe unayeongelea kwa habari ya utatu mtakatifu au unayeamini utatu mtakatifu, utatu mtakatifu umetoka wapi? Haleluya! Biblia hii hapa, niambie wewe kitabu gani au kurasa ipi inayoongelea kwa habari ya utatu mtakatifu kwenye Biblia?
Tunapaswa kuihubiri kweli ya Mungu, sio wakati wa kuhubiria watu uongo. Haleluya. Imeandikwa, utaifahamu kweli nayo kweli itakuweka huru. Haleluya. Sasa nataka uone, ukifungua kitabu kile cha Wathesalonike wa pili sura ile ya kwanza, tukianzia kusoma ule mstari wa kwanza mpaka wa pili, imeandikwa hivi: Paulo na Silwano na Timotheo kwa kanisa la Wathesalonike lililo katika Mungu Baba yetu na Bwana Yesu Kristo, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana Yesu Kristo. Anatajwa Mungu Baba na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Unaelewa maana ya kutajwa Mungu Baba? Anapotajwa Mungu Baba, maana yake neno kwanza Mungu ni cheo cha ukomo. Baba ni mmiliki au mwanzilishi. Mungu yeye ni mwanzo na asiye na mwisho. Anaposema Mungu Baba, maana yake anaongelea kwa nafasi ya utukufu alionao. Hapa yupo kwenye utukufu. Anapomtaja mwana, anasema neema na iwe kwenu na zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Bwana Yesu Kristo. Anapomtaja Bwana Yesu Kristo, anaposema Bwana, maana yake huyu sasa anakaa kwenye eneo la umiliki, kwa maana ya kumkomboa mwanadamu, kumtoa kwenye ufalme wa giza na kumketisha katika ufalme wa pendo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake huyu anachukua nafasi ya umiliki. Maana yake anapoitwa Bwana Yesu, huyu ndiye aliyekuja duniani akavaa umbile la mwanadamu, lakini roho iliyoko ndani ni Mungu mwenyewe yule yule aliyokaa kwenye kiti cha enzi. Ndio maana sifa ya Mungu, wakati huo huo anaweza akawa kwenye kiti cha enzi, wakati huo huo akaongea na mtu Marekani, wakati huo huo akaongea na mtu Kanada, wakati huo huo akaongea na mtu Tanzania, wakati huo huo akatoa maelekezo sehemu fulani. Ana uwezo wa kugawanyika dunia nzima kwa wakati mmoja. Hapa akaonekana, pale akaonekana, na kule akaonekana. Hiyo ndio sifa yake kubwa. Shetani hawezi kujigawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma pia tumuone Mungu Mwana. Yohana sura ile ya kwanza mstari, Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 18. Imeandikwa, hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote, Mungu Mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Anatajwa Mungu Mwana. Hajatajwa Utatu Mtakatifu, anatajwa Mungu Baba, Mungu Mwana. Huyu ni mmoja, usije ukafikiria ni wawili hawa. Huyu ni huyo mmoja anayetajwa, ila nafasi Mungu Baba yupo katika utukufu wake. Haleluya. Mungu Mwana huyu ndio amekuja kumkomboa mwanadamu duniani, lakini ni huyo huyo. Ndio maana leo mtakatifu wa Mungu, huyo huyo mtu mmoja unaweza ukamvesha uniform za shule, jina litaitwa nani? Anaitwa mwanafunzi. Huyo huyo mtu mmoja ukamvesha kombati za jeshi, yule yule mwanafunzi aliyovaa nguo za wanafunzi ukamvesha kombati za jeshi, jina linabadilika, anaitwa nani? Mwanajeshi. Yule yule mwanajeshi ukimvua zile kombati za jeshi ukamvesha nguo za urubani, jina linabadilika, anaitwa rubani. Yule yule rubani ukimvua nguo za urubani ukamvesha nguo za udaktari, ataitwa daktari. Haleluya. Lakini yule yule mtu mmoja na jina lake analo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa usije ukachanganyikiwa unaposikia Mungu Baba, Mungu Mwana. Ni utendaji kwamba Mungu Baba yupo katika utukufu wake, Mungu Mwana amekuja kwa ajili ya misheni ya kumwokoa mwanadamu, lakini ni huyo huyo mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unapomwona Roho Mtakatifu ni Roho wa Yesu Kristo. Usije ukafikiria kwamba Yesu Kristo ana roho nyingine alafu kuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni huyo huyo Roho wa Yesu Kristo, yaani ni Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 7 imeandikwa, walipofika kukabili Misia wakajaribu kuenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Ndio Roho Mtakatifu anatajwa huyu.
Bwana Yesu asifiwe. Ni Roho wa Yesu Kristo. Hakuna utatu mtakatifu. Utatu mtakatifu maana yake unawatenga, unawagawanya, kwamba yuko Baba, yuko Mwana, yuko Roho Mtakatifu. Haleluya. Hakuna. Ndio maana mbinguni kuna kiti cha enzi kimoja. Hakuna kiti cha enzi vitatu, kwamba hiki kiti cha enzi cha Mungu Baba, hiki kiti cha enzi cha Yesu aliyekuja duniani Mwana, hiki kiti cha enzi cha Roho Mtakatifu. Kiti cha enzi kipo kimoja. Ulikuwa ni utendaji uliokuwa unafanyika hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usichanganyikiwe, mtakatifu wa Mungu. Kumbuka hata shetani ili kuja kumpindua mwanadamu hapa duniani ilimlazimu aingie kwenye mwili wa nyoka. Ni roho, lakini ikaingia kwenye mwili wa nyoka, ikaja ikatekeleza jukumu duniani. Kwa maana sifa moja ya ulimwengu wa mwili, lazima uwe na mwili. Ndio maana Yesu Kristo ili aje amkomboe mwanadamu, ni roho ya Mungu ikabidi ije ivae mwili. Ilipovaa mwili akaishi kwetu kama mwanadamu. Haleluya. Lakini ni Mungu mwenyewe aliyeziumba mbingu na nchi. Kwa sababu ya sheria ya ulimwengu wa mwili, lazima uwe na mwili ili utende kazi, ushike vitu vikashikika. Ndio maana kuna ulimwengu wa mwili na kuna ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa mwili wanaishi walio wa mwili, wenye mwili. Ulimwengu wa roho zinaishi roho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imeandikwa katika kitabu kile cha Luka sura ile ya 8 mstari wa 10. Imeandikwa, akasema, ninyi mmepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu, bali wengine kwa mifano, ili wakiona wasione na wakisikia wasielewe. Wakiona wasione, wakisikia wasielewe. Ila wewe mtakatifu wa Mungu umepewa kuzijua siri za ufalme wa Mungu. Umepewa kuzijua siri za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka twende tukasome kile kitabu cha Wafilipi. Wafilipi sura ile ya 2. Hapa utanielewa vizuri. Yesu anajitambulisha. Ametoka mbinguni amekuja duniani. Haleluya. Anajitambulisha. Kitabu kile cha Wafilipi. Tusome kitabu kile cha Wafilipi sura ile ya 2. Tutaanzia kusoma ule mstari wa 5. Imeandikwa hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu. Mwanzo alikuwa ana namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho duniani. Hakuona sawa kuwa na Mungu, kuwa kama Mungu, hiki kitu kushikamana nacho. Haleluya. Elewa hapo. Anasema bali alijifanya kuwa hana utukufu duniani. Alijifanya kuwa hana utukufu. Ni Mungu mwenyewe, lakini alijifanya kuwa hana utukufu. Akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo, nisikilize hapo kwa makini. Kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno. Unaona, Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Haleluya. Rekesaya mandarabasaya rikosakarandase rikarabasukuturubu bekurusa mandarabasaya. Unaona, anasema kule duniani hakuona kushikamana na uungu. Haleluya. Lakini anasema kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno. Sasa hapa ndo utakapokuja kugundua Yesu amekuja duniani, lakini anamtaja sana Mungu. Anasema tunaye Baba, yuko Baba, Baba yangu ndiye baba yenu, nimetumwa na Baba. Haleluya. Anamwazimisha sana Mungu kana kwamba yuko baba mwingine.
Haleluya. Anawaambia wa wanafunzi wake, anawaeleza kwa habari ya Baba kwamba waamini sasa yeye ametumwa na Baba, lakini yuko Baba mwingine. Kumbe yeye anayeongea ndiye Baba mwenyewe, lakini alivaa mwili, alipovaa mwili akauondoa utukufu, akachukua umbile la mwanadamu. Haleluya. Lakini roho ile iliyoko ndani ni Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka nirudie tena hapa ili unielewe vizuri. Anasema hivi, tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, ana umbo kama mwanadamu, kumbe sio mwanadamu, ni Mungu. Haleluya. Alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, naam mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno. Unaweza ukaniuliza kwamba sasa mbona anataja kwamba anamtaja Baba, anamtaja Baba. Ndio maana anasema Mungu alimwazimisha mno. Kumbe ni yeye, lakini alimwazimisha mno Mungu, kana kwamba yupo mwingine. Maana yake, kumbuka ugomvi wa Yesu na Wayahudi, alijiita yeye ni mwana wa Mungu. Wanasema wewe mwana wa Mungu vipi na wakati wewe babako ni seremala, Yusufu yule fundi seremala na tunamjua. Unasemaje wewe ni mwana wa Mungu? Ugomvi wao ulikuwa hapo kwamba yeye anajifanya kama Mungu, yeye ni mwana wa Mungu, na wakati ni mtoto wa fundi seremala anaitwa Yusufu. Shida ndio ilikuwa hapo. Kwa sababu gani? Amevaa mwili, hawajui roho iliyoko ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukija kusoma kile kitabu cha Yohana sura ile ya 14, fungua kitabu cha Yohana, unamuona hapa Tomaso. Yohana sura ile ya 14. Hapa ndipo anakuja kutufundisha Yesu. Hapa sasa ndo anajidhihirisha kwamba yeye ndiyo Baba, haleluya, yeye ndiyo Mwana na yeye ndiye Roho Mtakatifu, ndio yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mathayo, Yohana, samahani, Yohana Mtakatifu sura ile ya 14. Sura ile ya 14. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutaanzia kusoma ule mstari wa 4. Imeandikwa hivi: nami niendako mwaijua njia. Tomaso akamwambia, Bwana, sisi hatujui uendako, nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba. Anamtaja Baba, yaani mtu haji kwa Baba, anadhihirisha kwamba yuko Baba mwingine. Haleluya. Endelea sasa anachokisema, angalia. Anasema mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kama mngalinijua mimi, mngalimjua na Baba. Tangu sasa mnamjua tena mmemwona. Anaongea kitu cha ajabu sana. Anasema tangu sasa mnamjua tena mmefanya nini? Mmemwona. Haleluya. Sasa hapa ndipo alipoamshwa Filipo. Filipo akasema, Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Ona kitu cha ajabu Yesu anachokijibu. Mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku zote, wewe usinijue. Filipo anataka aonyeshwe Baba, kwamba nionyeshe Baba, kwa sababu unasema kwamba tangu sasa Baba mmemuona. Haleluya. Anasema utuonyeshe Baba. Anasema mimi nimekuwepo tangu, yani nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote, usinijue Filipo? Manake anajidhihirisha sasa, kumbe Baba anayetajwa ndio yeye mwenyewe. Endelea. Tuendelee, anasema. Anasema kwamba
Aliyeniona mimi.
6, anasema Yesu akamwambia, hapa tumeshasoma
Mstari wa 9.
mstari wa 8 hapa anasema Filipo akamwambia, Bwana, utuonyeshe Baba yatutosha. Yesu akamwambia, mimi nimekuwapo pamoja nanyi siku hizi zote, wewe usinijue Filipo? Aliyeniona mimi amemuona Baba. Basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Aliyeniona mimi, anajidhihirisha, aliyeniona mimi amemuona Baba. Maana yake kumbe Baba mwenyewe ambaye Yesu huwa anamsema, kumbe ndiyo yeye mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ndiyo yeye mwenyewe. Anasema aliyeniona mimi amemuona Baba. Aliyeniona mimi amemuona Baba. Haleluya.
Anasema, anaendelea, anasema aliyeniona mimi amemwona Baba, basi wewe wasemaje utuonyeshe Baba? Anamwambia Filipo, basi wewe wasemaje utuonyeshe nini? Baba. Manake kumbe Baba ndiyo yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema husadiki ya kwamba mimi ni ndani ya Baba na Baba ndani yangu. Hayo maneno niwaambiayo mimi siyasemi kwa shauri langu, lakini Baba akae ndani yangu huzifanya kazi zake. Baba akae ndani yangu ndiyo Roho sasa iliyoko ndani, ndiyo Mungu mwenyewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo Yesu mwenyewe. Sasa usitishike na mtu anaposema Mungu, Mungu, Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa jina litupasalo kuokolewa nalo kwalo, jina la Yesu Kristo. Mtu akikuuliza Mungu wako anaitwa nani? Haleluya. Mungu wako anaitwa nani? Sababu Mungu sio jina. Mungu ni cheo cha ukomo. Mungu ni Alfa na Omega. Mungu ni mwanzo na mwisho. Kama unavyosikia rais wa nchi ya Tanzania, rais ni cheo cha ukomo katika nchi. Lakini huyu rais ana jina lake. Jina lake nani? Samia Suluhu Hassan. Mungu huyu aliyeziumba mbingu na nchi, jina lake nani? Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ndio jina la Mungu unayemwabudu, aliyeziumba mbingu na nchi. Hakuna utatu mtakatifu. Hiyo ni imani ya kishetani. Kwenye Biblia hii hakuna tulipoambiwa au mahali palipoandikwa utatu mtakatifu. Kwenye Biblia hii hamna. Sasa kama hakuna, neno hilo limetoka wapi? Na wewe ukaaminishwa ukaamini kwa habari ya utatu mtakatifu. Anatengwa Yesu, anatengwa kwa maana yuko Baba, yuko Mwana na yuko Roho Mtakatifu. Kuna binti moja alikuja nikawa namfundisha. Akasema sasa mbona hapa anasema Mungu Mwana? Mbona hapa pana Mungu Baba? Hawa maana ni wawili tofauti. Huyu Roho Mtakatifu, huyu ametumwa kwetu kuja kukaa ndani yetu. Huyu ni tofauti na Mungu Baba, huyu ni tofauti na Mungu Mwana. Maana hawa ni watatu, ndio maana utatu mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu ni yule yule, Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hakuna utatu mtakatifu. Na nikwambie, kanisa linaloamini utatu mtakatifu, kwa sababu neno hilo halimo kwenye Biblia, limetoka wapi? Maanake lina chanzo chake lilikotoka, limetoka kuzimu. Na kama limetoka kuzimu, mjiandae, hukumu inakuja kwa wewe unayeamini utatu mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nataka niombe pamoja na wewe mtakatifu wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante, ninakushukuru kwa neema yako na kwa upendo wako. Kuanzia sasa ninakamata zile mamlaka na tawala zote za giza zilizoinuka na kuaminisha watu kwa habari ya utatu mtakatifu. Leo naikamata madhabahu ya utatu mtakatifu, naipasua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Imeandikwa, maana neno la Mungu si kama nyundo ivunjaye mawe vipande vipande. Ninaipasua hiyo madhabahu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninawatoa watakatifu wa Mungu waliokamatwa na hiyo madhabahu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nami ninatangaza uhuru kwenye maisha yako tangu sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako na kwa upendo wako katika jina la Yesu Kristo. Amen.